Hapa nimekukubali. Sasa ndo naiona faida ya uchawi. Yaani tulikuwa tunalia umaskini, huku uchumi tumeukalia. Nilikwambia siku hizi mambo kidigitali. Umeona sasa, masaa kadhaa tumekuja tumechota mihela kwenye maduka na magenge, lakini tupitie kwa yule mganga. Lazima leo tukamfanyia kitu. Ewa, hapo umenikumbusha jambo muhimu, lazima tukamjaribu. Tumpige kimbola tuone anahimili. Sasa Feti, shogangu, jipange. Hii milioni naenda kufanya bonge la birthday. Yaani kesho tunaenda zetu mjini. Si unajua kesho kutwa siku yangu ya kuzaliwa. Mwajabu shoga yangu. Sasa kama tumepata hela, situfanye malengo. Hela zenyewe za magumashi hizi. Yaani milioni nzima unaenda kutumia kufanya birthday. Sasa wewe unadhani hela itakuzoea vipi kama unaiogopa? Tumia hela ikuzoee shogangu. We twenzetu mjini kwanza tukawakomeshe, walitudharau sana. Hiyo milioni wala sio kitu. Tukirudi huku wiki yetu moja tu imerudi. Halafu leo hatulali hapa. Kwanza machale yamecheza, sipaelewielewi. Twende gesti. Kesho asubuhi tunapanda gari tunaenda zetu mjini. Mama, ndiyo hivyo. Kama mmeshahangaika hospitali na hakuna matokeo, basi ni wakati wa kutazama njia mbadala sasa. Imelda, unaposema njia mbadala unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Mama, sasa hapo kipi hakieleweki? Yaani we mwenyewe hujiulizi. Watu tumeshahangaika hospitali we na hakuna majibu yoyote. Mimi kuna mganga namfahamu, ni fundi kweli kweli, naamini atatusaidia. Anaitwa Mganga Mwajabu, yupo huko milimani kijijini. Mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto na ndoa yangu, maana mume wangu alikuwa kashachachuka kisawasawa, lakini nilipewa kitu kinaitwa usiku mwema. Mama, nakwambia matatizo kwisha kwenye ndoa yangu. Mkweo kakaa katulia kama moja. Imelda, sisi na hayo masuala ni wapi na wapi? Nadhani tupambane na hizi sehemu mbili, yaani hospitali na kwa wachungaji kwenye maombi. Kwanza binafsi mimi siwaamini waganga kabisa. Mama Kulusum, sasa mbona hamna mtu hapa? Si ndio maskani yao, kilingi chao kilipo? Hata mimi sielewi Mama Shabani, isije kuwa katupiga pazia hatuoni kitu. Wenzangu, huyu mganga kiboko, yawezekana hapa anatuona, asije kutugandisha, alafu kesho hatutoe kwa watu tuumbuke. Tutokomee mwenzangu. Mwajabu shogangu, maisha ndo tushayapatia. Yaani tungejua kuhusu hii kazi mapema, tungekuwa matajiri tayari. Feti, wewe twende kwanza mjini nikawakomeshe wanafiki, maana kuna vijana mke vinaringaga sana pale mtaani, halafu mia havina hela zao hadi wategemee mabwana. Watoto wa kike tunatumia akili ya kuzaliwa, tunajipigia mitipula.
Oh!
Lakini shoga yangu, kisasi hakilipwi hivyo. Tutakuja kufuja hera bure kutaka kuwaonyesha watu sifa.
Yaani Feti, hapo ndo tunashindwanaga. Mtu unakuwa mbaili mbaili kama nini. Acha woga, nimekwambia tunaenda kuchoma milioni 1 tu kwa ajili ya kufanya birthday party yangu. Yaani nataka niache historia shogangu. Kwanza sherehe za kinafiki sizitaki. Sherehe za kuchangisha michango kwangu no. Birthday yangu sichangishi mtu. Watu wale wanywe mambeges. Halafu nataka tukitoka hapo tukishaliacha shuzi tunarudi zetu kijijini kuendelea kuokota hela kwa wajinga. Mwajabu na wewe unadharau. Watu wanatupa hela, we unawaita wajinga. Tena ni majinga, maana ukiwaita wajinga kama unawapendelea. Eti mtu anakuja kumroga mume wake atulie. Pumbavu, aliyekuambia mume anatulizwa kwa mganga nani? Mume anatulizwa ndani bibi. Mambo ya mabreka na masambasoti, kukea na kujali. Shenzi.